Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Okay, karibu tena katika ulimwengu wa habari za burudani hapa Bongo Trending. Nipende kushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuja subscribe channel yetu, tafadhali subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuumi subscribe, ili uwe wa kwanza kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. E bwana, tunafahamu kwamba HARMONIZE ameshatangaza jambo lake Disemba hii ama mwisho wa mwaka huu, ambayo jambo hilo yeye ama wadau wengi wa muziki wameweza kusema kwamba ni jambo la funga mwaka na si jingine ni album listening party, na albamu hiyo sio nyingine ni High School. High School ambayo imeweza kucontain nyimbo kali ambazo zimeweza kufanya vizuri katika streaming, lakini pia album ambayo imecontain collaboration za nchi mbalimbali na wasanii wakubwa, lakini pia wasanii maarufu ambao wameweza kuchangia kwa albamu hii kufanya vizuri katika sehemu mbalimbali ama website mbalimbali za kimziki, sehemu kama Boomplay, Spotify, Apple Tune pamoja na SoundCloud, lakini pasina kuisahau YouTube. Sasa tunafahamu ameweza kutoa mialiko mbalimbali ambayo inazidi kuendelea, lakini pia anaendelea kulaunch ama kuposti, lakini pia kutoa matangazo kuhusiana na albamu hiyo High School Listening Party. Sasa tukiachana na issue hiyo bwana, issue ambayo imeweza kujitokeza hivi karibuni, lakini pia imeweza kuzua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na rumors like ambazo zimeendelea kuongelewa kuhusiana na HARMONIZE pamoja na DIAMOND Platnumz. HARMONIZE ambaye alikuwa ni member ama mhusika pia wa lebo ya WCB ambayo alikuwa kama msanii wa lebo hiyo, lakini sasa ameweza kujitoa katika lebo hiyo na kufungua record label yake ambayo inafahamika kama Konde Worldwide Music akiwa kama CEO, ambayo kwa sasa ina contain pia wasanii wengine kama Country Boy, Ibra, Anjella, Killy pamoja na Cheed. Sasa issue ambayo imeweza kuzungumziwa ni kuhusiana na mambo mengi ambayo yalikuwa akiendelea pale WCB ambayo yalikuwa sio mazuri, lakini pia ameweza kuongelea mambo ambayo yalikuwa yakiwarudisha nyuma wasanii wengine ambao wako nje ya lebo hiyo ya WCB, lakini pia ameweza kuzungumzia mabaya yote yaliyokuwa yakifanyika WCB kuhakikisha wanashushwa wasanii wengine ama wanawashusha wasanii wengine ambao hawahusiki kabisa na record label hiyo ili wao wawe juu kimuziki. Sasa kupitia exclusive interview ambayo ameweza kuifanya na The Four ambayo na kipindi cha The Four, lakini pia ambacho kinahostiwa na Zamaradi Mketema, ameweza kufunguka mengi kuhusiana na DIAMOND Platnumz ambayo ameweza kuyafanya kuhakikisha anawashusha wasanii mbalimbali. Moja ya tuhuma ambayo ameweza kuizungumzia msanii HARMONIZE ni kuhusiana na kushushwa kwa msanii ASLAY Isihaka ambaye yeye tuliweza kumfahamu kupitia kundi la Yamoto Band, lakini pia baadaye wakaweza kujigawanya na kuwa solo artist baada ya kuvunjika kwa bendi hiyo. Sasa ASLAY akawa anafanya mziki wake vizuri tu, lakini ghafla tuliweza kuangalia kudrop ama kudondoka kwa msanii ASLAY na pigo kubwa ambalo aliweza kulipata la kimuziki na kushuka kimapato, lakini pia akawa hapati shows, lakini pia nyimbo zake zikawa hazifanyi vizuri kabisa na hazipati muda mwingi katika redio mbalimbali. Sasa HARMONIZE yeye ameweza kufunguka A to Z jambo ambalo DIAMOND Platnumz alikuwa akimfanyia msanii ASLAY kipindi wako WCB, lakini pia uchawi na ushirikina umeweza kuhusishwa katika stori hii ya DIAMOND Platnumz kuwashusha wasanii wengine, pia msanii kama ASLAY. Lakini msanii RICH MAVOKO ameweza kuongelewa katika mada hii pia, na tuliweza kushuhudia pale airport aliweza kugusia kidogo airport ambapo alikuwa akitokea katika tour yake nchini Marekani. Aliweza kugusia swala hili la RICH MAVOKO kupotezwa kimuziki na DIAMOND Platnumz, lakini pia DIAMOND Platnumz imesadikika alitumia fedha Lakini pia ushirikina kuhakikisha anampoteza RICH MAVOKO, ambaye RICH MAVOKO aliterminate mkataba wake na WCB na kuvunja mkataba huo na kuanza kufanya kazi zake akiwa kama solo artist. Jambo jingine ambalo ameweza kulizungumzia Harmonize ni kuhusiana na vyeo ambavyo DIAMOND Platnumz amekuwa akijipatia kupitia njia za ushirikina, lakini pia njia ambazo sio halali. Tuliweza kushuhudia pia aliweza kuzungumzia ununuaji wa tuzo ambazo alikuwa akizinunua tuzo, alikuwa akilipia ili kuweza kupata tuzo hizo kiwepesi. Sasa kama bado huja shuhudia baadhi ya clip ambazo ameweza kushare nasi msanii Harmonize akionyesha mabaya yote ambayo DIAMOND Platnumz alikuwa akiyafanya akiwa WCB. Kumbukwe DIAMOND Platnumz na Harmonize ni watu ambao walikuwa Bennett to Bennett, walikuwa kwa pamoja. Chocho zote za DIAMOND Platnumz Harmonize amekiri kuzifahamu, lakini pia ujanja ujanja wote ambao DIAMOND Platnumz ameweza kuufanya amekiri kufahamu msanii Harmonize. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare nasi baadhi ya clip ambazo Diamond zikimuonesha Diamond mambo ambayo alikuwa akiyafanya mabaya kipindi yuko WCB. Luka katika upande wa Instagram account ya Harmonize TZ uweze kushuhudia issue zote hizo, baadhi ya clip, huenda ukaelewa jambo hapo katikati. Nipende kushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hujasubscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe, ili uwe wa kwanza kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Nami sina ziada tu zaidi ya kushukuru na kuambia asante. I'm out. Ciao.